Manake hakuna nguvu zozote za giza ambazo zina nguvu kuliko nguvu za Mungu. Hakuna. Hakuna hicho kitu. Kwa nini mara nyingi zinatushinda ufahamu? Na kanisani tumeongeza sana kwenye maombezi kuliko elimu. Hatufundishi how, namna gani tunaweza tukatoa, namna gani tunaweza kutoka. Tunapozungumzia kwa habari ya mizimu, tunazungumzia kitu gani hasa? Kwa sababu hapa pia kuna mchanganyo mkubwa. Je, ni kweli mizimu ni roho za mababu waliokufa? Kama babu yangu kafa inakuwaje na exist? Je, kila mtu kwa hiyo akifa anabakia hapa hapa? No. Sasa mizimu ni nini hasa? Na kwa nini inafuatilia sana familia? Nisikize, hichi kitakusaidia sana. Nguvu za giza ni kama jeshi limejipa vitengo tofauti tofauti. Kama ambapo kuna FFU, kuna jeshi la wananchi, jeshi la kujenga taifa, kuna kikosi cha anga, kikosi cha maji, si ndio? Nguvu za giza nazo zimegawanyika hivyo hivyo. Kuna nguvu za giza ambazo ni majini, lakini nazo ni nguvu za giza, ni jeshi la shetani. Kuna nguvu za giza ambazo ni roho za wanyama. Ndio maana unamwombea mtu anaunguruma kama simba, mwingine anatema mate kama nyoka. Kuna nguvu za giza zingine ambazo ni mizimu. Sasa nataka kuzungumzia hicho kipande cha mizimu. Tunapozungumzia mizimu tunazungumzia nini hasa? Cha kwanza ambacho natakiwa kufahamu, mizimu sio mababu waliokufa, ila mizimu ni nguvu za giza zinazojificha kwa wazee wanaoheshimika ili na zenyewe ziweze kuheshimika. Nguvu za giza huwa zinatumia sura na majina ya wazee wanaoheshimika kwenye ukoo ili na wao waweze kuheshimika. Na kikubwa wanachokitafuta, wanatafuta kuabudiwa, wanatafuta ibada. Ndio maana ukisikia kuna matambiko, matambiko ni ibada ya hizo nguvu za giza ambazo zinajiita mizimu. Ndio maana kwenye kila tambiko lazima kuwepo na sadaka. Ndio maana pia kwenye ibada za kawaida kila ibada lazima iwe na nini? Na sadaka. Sasa hizo nguvu za giza kabla hazijakaa kwenye ukoo huwa zinahakikisha zinajua ukoo wote vizuri. Kwa mfano ukoo wa kina Kyando, zinahakikisha zinaujua ukoo vizuri wa kina Kyando, alafu wanatafuta kuhani, kiongozi kwenye ule ukoo ambaye atakuwa anawakonekti wana ukoo na wao. Ndio maana kwenye kila ukoo utakuta kuna watu wenye sauti zinazosikilizwa, na hao katika ulimwengu wa roho wana nafasi sana, na mara nyingi huwaga wanawatumia wajomba na nani na mashangazi. Sasa hizi nguvu za giza zikiwa zimekuja kwenye ukoo, labda ukoo wa kina nani, kina Malia, zikitaka kumfanya Francis aweze kuwasikia, watakachokifanya wataanza kumtokea Francis kwenye ndoto, lakini wakimtokea kama nyoka, Francis atashtuka, wanamtokea kama babu yake. Alafu anatokea mzee Malia anakuambia, Malia, huo udaktari haupati kabla hujarudi Moshi. Ukishtuka unamwambia baba, nimemuota babu, wanaambia he, wanakuita. Francis kwa kutokujua, kwa sababu kamwona nani? Babu, atarudi mpaka kijijini, akiwaelezea kuhani, anakuwa ameelewa maana yake ni nini, anawasiliana nao, alafu wanamwambia anachotakiwa kufanya. Akitoa sadaka anajiungamanisha na wanamfunga, wanakuwa naye. Akirudi Francis kwa kutokujua, anaweza akafikiri ametoka kwenye ibada au kwenye mila na nini na desturi. Kumbe nyuma yake ni nguvu za giza, na nguvu za giza zina uwezo wa kukuacha kwa muda fulani wasikutese, alafu wakajua kwenye piki yako ni muda fulani ndio wakakutesa. Huwa naambia hivi, ukiona kuna pepo ambaye anafunga tumbo la uzazi, usifikiri huyo mama akifikisha miaka 70 huyo pepo ataendelea kukaa. Hakuna. Anajua baada ya miaka 70 huyo mama hawezi kupata nini? Anaondoka. Wale pepo walimwambia Yesu, kitutoa hapa turuhusu tuingie ile nguruwe. Walivyoingia ile nguruwe, wale nguruwe walivyokufa, nafikiri pepo zilibaki. Maanake assignment yao inakuwa kwenye sasa hiyo mizimu ikisha mkaa huyo mtu na ina display hizo picha. Kwa hiyo ndio maana kuna wazee wa baba zetu wa babu zetu Ukiwaambia mzimu ni nguvu za giza hawakuelewi. Kama unafikiri nakutania, mimi nimeoa Uchagani. Ukitaka ugombane na mama mkwe, tupa kitovu cha mtoto. Umejifungua mtoto, kile kitovu kile kimekatika, afu kitupe. So najiuliza, mama mkwe, hasira na mapovu yote ya nini sababu ya kitovu? Yaani kitovu tu nimekitupa, unataka kunimaliza. Nywele za kwanza za mtoto kwa sababu tu sikuzileta kijijini. Mama amekasirika. Manake nini? Manake kumbe wewe wakati wao unaona kitovu, wao kuna kitu cha tofauti wanakiona. Wakishika kitovu cha mtoto wako, wameshika hatima ya mtoto wako. Unaweza ukafikiri unafanya kwa kumpenda mwanao, kumbe unamwangamiza mwanao. Umekuwa mzee tera. Mtoto anakuwa mkubwa, anaanza kwenda shuleni na nini, anaanza kufanikiwa, unashangaa vitu vinaharibika ghafla. Mtoto hasikii chochote. Unamwombea mtoto, unasikia unasema, ah, huyu. Nilikuwa naomba na dada mmoja online, kwa tusikiza YouTube, kanipigia simu kutoka Marekani. Wakati namuombea kama manifest huko, nikamuuliza nyinyi kina nani? Akaniambia sisi kina Munisi. Sasa unajua Munisi kaendaje bila visa mpaka Marekani? Nikamwambia kwa nini mnamshikia? Akasema hapana, huyu yuko huko Marekani, lakini huyu tuko naye kibosho, tunaye chini ya mgomba. Huyo dada alikuwa amepata shida sana hapa, akajua wanamloga, kwa akaamua kwenda kusoma nje ya nchi. Akafikiri mapepo yanahitaji, yakawa naye huko huko. Lakini anasema huyu pamoja na kwamba yuko Marekani, lakini huyu tunaye kibosho nyuma ya nyumba kwenye mgomba. Ilikuwaje? Akaniambia mama yake alimkata kile kitovu cha mtoto wake, alichukua akakileta kwa bibi akakiweka hapa. Nikamuuliza nipe namba ya mama, nikampigia mama. Nikamuuliza mama, wakati mtoto ilikuwa? Akaniambia ni kweli, lakini tulifanya hivi kwa nia nzuri. Mtoto anateseka. Ukiona Mungu kakupa neema ya kunisikiliza, jua kuna utatuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona Mungu amekupa neema ya kusikiliza mafundisho kama haya, manake sio tunafurahishana. Kuna sehemu Mungu aidha anakutoa wewe au anaitoa familia yako. Sasa tunafanyaje? Kama ambavyo mara nyingi shetani ili akuingize huku, akuingize huko, huwa anatafuta kuhani wa kukuingiza huko. Pia Mungu anapokuwa anataka kukutoa huwa anatafuta kuhani wa kukutoa huko. Sasa vyovyote ambavyo viliwahi kufanyika, na unisikize hii, nataka uondoke nayo kichwani kwako. Hata kwenu kulifanyika matambiko ya aina gani, chochote ambacho uliwahi kufanya, ulienda sijui kwa waganga, kuna kitu kimoja tu ambacho Mungu amekifanya. Aliamua kumwaga damu yake kwenye msalaba. Ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani huaga ina uwezo wa kufuta haki yoyote ya ibilisi kwenye maisha ya mtu yoyote. Sasa damu ya Yesu, kwa nini watu wengi wanashindwa pamoja kutumia damu ya Yesu? Ni kwa sababu watu wengi wanatumia damu ya Yesu kama silaha. Hauwezi kumwambia pepo kwa damu ya Yesu toka. Damu inalipa, damu inafuta. Bwana Yesu asifiwe. Damu inaondoa uhalali. Damu ya Yesu ni kama kifutio. Baada ya penseli kuandika, kile kifutio kifuta, huoni tena yale manini? Maandishi. Jina la Yesu ni silaha. Jina la Yesu tunalitumia kupiga na kuumbia hizo silaha. Kwa hiyo haijalishi kuna vitu gani vimeingia huko ndani na umefungwa kwa kiwango gani. Unajua kuna watu wengine mizimu ya kwao ni simba. Je, kusikia kuna watu wanasema kwetu kuna chui, wengine mizimu yao ni nyoka. Na nisikilize, kama kutokuendelea kwako ni sababu ya nguvu za giza, nguvu za giza zikiachia huyo mtu waga anaendelea. Kama kutokuendelea kwako ni uzembe wako, hata pepo akiondoka unabakia pale pale. Kwa sasa itafika sehemu tutafahamiana, siku za kuzidi kwenda tutafahamiana. Kuna wakati tutatueleza changamoto yako, kazi, kweli pepo atakimbia, alafu tutakuwa tunamuuliza mwenzetu vipi? Wangapi wananielewa? Watu wote tungekuwa tunapata elimu ya namna hii. Unajua hii elimu inakusaidia hata ukiwa na mwenzako kazini. Kuna vitu anapitia au kuna vitu anakusimulia, unajua kabisa hii sababu yake ni kitu fulani. Siku moja nilikuwa namuombea shangazi yangu. Nataka nikuonyeshe how smart they are. Nilikuwa namuombea shangazi yangu. Alipata shida akaambiwa na babangu aje nimwombee. Kwa akawa namuombea, wakati namuombea mizimu ikapanda, ikaanza kuniambia, wewe Sunbella unamchoma babu yako kweli? Huna huruma wewe. I'm telling you, wanaongea sauti ya babu yangu kabisa. Kabisa. Manake wanafanya nini? Wanatengeneza sympathy.
Lakini babu nikuchome babu. Kumbe hamna kitu. Hamna babu yako, babu yako alikufa akaondoka. Hakuna uhusiano kati ya walio hai na, that's what the Bible say. Kwa ukiona unaota mandoto sio ya bibi babu, mtu aliyekufa, yakatae. Hiyo sio huyo mtu, hiyo ni mizimu na hayo ni maroho. Lazima tuyashinde. Jina la Bwana libarikiwe.